Yes, mambo vipi Bongo Tanzania, karibu sana kwenye ISTASTORY ya Thinkers TV, chapter nyingine tunaifungua tena, na leo ni Februari 20, 2020. Hope upo poa kabisa. Nafurahi kuona tuko pamoja siku zote na bado pia tunaendelea kuwa pamoja kuweza kupata update mbalimbali. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Chapter ISTASTORY leo tunaanza na feedback ama matokeo ya jana mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia ile ngoma yake pamoja na Tanasha inaitwa Gere. Tuliona kwamba Swizz Beatz aliweza kuomba ile ngoma kuhitaji kuisikiliza zaidi. Sasa producer mkongwe wa Marekani Swizz Beatz ameonyesha kukubali mziki wa Singeli pia, lakini mbali na hayo pia ameweza kuonyesha upendo wake pia kuweza kukubali zaidi mziki wa Bongo Flava, na hii kupelekea pia kuweza kupenda mziki wa Singeli zaidi. Hii ni mara baada pia ya kuweza kupenda Mahazi na amedata zaidi na ngoma ya Mwanga ambayo ameimba Meja Kunta pamoja na Lava Lava, na hii pia ameweka clip akicheza wimbo wa Mwanga kwenye Insta story yake, na vile vile pia kama haitoshi ameiposti pia kwenye video ya wimbo huo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mkongo huo pia wa mziki ama production za mziki kutoka kule Marekani ameiomba pia ladha ya muziki wa Tanzania. Imemgusa zaidi yeye, lakini pia kiukweli inafanya vizuri, na ameposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Insta story ambayo hii ilienda mbali zaidi. Swizz Beatz pia na timu yake nzima ni waandaji wakubwa wa mziki duniani na wanajulikana pia kwa kazi mbalimbali ambazo wanazifanya na walizowahi kufanya nyakati tofauti tofauti, wakati kama DMX, Jay-Z, Kanye West, Lil Wayne, Justin Timberlake pamoja na wasanii kibao ambao wamepita production zake. Sasa imagine mtu kama huyu anaposti video ya wasanii kutokea Bongo Tanzania na real music wetu wa Bongo ule wa Singeli kuposti kwenye page yake kuangaliwa na watu mbalimbali, sio kitu kidogo, imeenda mbali zaidi hii. Lakini jana pia tulimuona ameweza kuomba nyimbo ambayo amefanya na Tanasha, Diamond Platnumz na Tanasha inaitwa Gere. Alicomment pale akaandika send me this ASAP, umeona? Lakini Diamond alikuja akamjibu pia, na jana pia nilikuletea hizo story and stuff like that. Tukasema ngoja tuanze nao leo kwenye Insta story ya Thinkers TV. Na chapter nyingine Insta story ya Thinkers TV inafunguka na ukurasa wa kwake Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kuachia sasa hii ngoma ya Tanasha na yeye inaitwa Gere. Bwana wananzengo hawachoki kusakasaka mambo ama kutafuta tafuta mambo. Mchana wa leo zikawa zina trend picha kuonekana kwamba Diamond hii idea ya video kuanzia ile sehemu ambayo kuna kama kibanda hivi alafu imechorwa rangi ya kijani na nyekundu, yeye amekula suti nyekundu, pembeni kuna kiti, vitu vya asili asili, imeonekana ile sehemu wamekopi na zimekuwa zimesambaa picha mbalimbali ambayo inaonyesha uhalisia wa hiyo sehemu imeshafanyiwa ama imetengenezwa mara baada ya yeye kuona sehemu fulani wamekopi, au sio? Unaweza ukaacha comment yako ukatuambia hii imekaaje kaje. Ni kweli, kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanaambiwa sana wana copy copy ideas za video ni Diamond Platnumz, ikiwemo Tetema zile na ngoma ngoma nyingi. Japokuwa duniani idea ni zile zile, ni mabadiliko tu ya hapa na pale, lakini unaweza ukaacha comment yako ukatuambia hii kwako umeiona ona vipi, alafu ikawa ni mzuka zaidi. Na chapter nyingine Insta story inafunguka na story ambayo inatokea La Vida City Tanga bana, tarehe 23 ni pool party la Costa Pool Party, miongoni mwa pool party ambayo imeandaliwa na La Costa pamoja na Thinkers TV na imekuwa ni kubwa zaidi, na ilitakikana ifanyike tarehe 22 lakini ikaghairishwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa pili 2020. Kwa hiyo kaa tayari kwa hili. Miongoni mwa watu ambao watakuwepo ni Tunda Man, Captain Tunda Man, mzee wa Bwax pamoja na Dami Voice, bila kumsahau Stazil na makomedian pia mbalimbali akiwemo Omi Katuni na wengi wengi ambao watakuwepo. Lakini wewe Mtanzania ambaye unatakikana kufika pale, basi ufike kuhakikisha tunaenjoy pamoja. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Location ni Tanga Beach Resort and Spa, na imekuwa trending kwenye platform ya WhatsApp zaidi, kwenye status za watu. Ukiangalia watu kadhaa wamekuwa wakivutiwa zaidi na hii pool party kuonyesha ule upendo wa kusupport kwa namna moja ama nyingine. Na tukiachana na story hiyo, pia utata umeibuka zaidi kwenye kifo cha rapper Pop Smoke baada pia ya kuwepo kwa tetesi zilizoenea mitandaoni Kuhusu rafiki wa msanii Pop Smoke kuhusika na kifo cha rapa huyo. Rafiki huyo pia anaitwa Mike D, amefunguka pia kuhusiana na ishu hiyo, lakini kabla ya yote ni story ambayo jana jioni imetrendi zaidi, huyu rapa kuweza kuondolewa uhai wake kwa kupigwa risasi wakati yupo nyumbani kwake. Hizo video ambazo tunakuonyesha hapo na baadhi ya picha ambazo zinaonyesha huyu rapa Pop Smoke akiwa enzi za uhai wake, lakini mara baada ya kuweza kupoteza maisha, mwili wake ulichukuliwa na kupelekwa hospitali. Kwa chochote, kwa lolote, unaweza ukaacha komenti yako hapo, tukaenda sawa zaidi na harakati za Mtu Mweusi zikawa zinaendelea, na kadri ya muda ambavyo tutakwenda tutakudropishia zile story zote ambazo zimetrend kwenye platform ya IG, Instagram na mitandao mingine pia ya kijamii. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako and bless.